Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo katibu mwandamizi wa teknolojia ya mawasiliano Dennis Itumbi ameushtumu upande wa mashtaka kwa kuchelewesha kusikizwa kwa kesi ambapo alishtakiwa kwa kusambaza barua ghushi iliyodaiwa kulikuwa na njama ya kumwangamiza Rais William Ruto alipokuwa naibu wa rais.
Itumbi alikuwa tayari kujitetea, lakini upande wa mashtaka ukaiambia mahakama haukuwa tayari kuendelea kutokana na ukosefu wa faili ya maafisa wa polisi.
Hakimu Susan Shitubi aliutaka upande wa utetezi kuupa upande wa mashtaka nafasi ya mwisho huku kesi hiyo ikipangiwa kusikizwa tarehe 28 mwezi huu ama mwezi wa Julai, samahani, mwaka huu.
Katibu wa usimamizi katika Wizara ya Teknolojia na mshtakiwa mwenza Samuel Gateri walifika mbele ya hakimu Susan Shitubi hii leo wakiwa tayari kusikizwa kwa kesi ya madai ya kusambaza barua ghushi iliyodai kulikuwa na njama ya kumwangamiza Rais William Ruto wakati akiwa naibu wa rais.
In our very humble perception, the accused ought not to have been put to their defense.
Kupitia wakili wao Adrian Kamotho, Itumbi aliulaumu upande wa mashtaka kwa kutaka kesi hiyo iahirishwe kwa kukosekana kwa faili kutoka kwa polisi, akisema ni njama ya kuchelewesha kesi hiyo.
Just as she is present without a file, the defense is ready on its part. If the prosecution wishes to proceed without a file, it should not be an issue that would affect the rights of the accused.
And this is a court of justice. We also don't just force. Let's give her time.
Itumbi amesema haki zake zimekiukwa kupata haki. Itumbi na Gateri wanadaiwa kuchapisha barua hiyo mnamo Mei 30 mwaka 2019 kwa nia ya kusababisha wasiwasi miongoni mwa wananchi. Kwingineko, mwanamke mmoja amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kutoa huduma kwa jamii baada ya kupatikana akilangua bangi ya thamani ya shilingi 63,930 mnamo Oktoba 17 mwaka 2019.
Done at Kina Police Station under the supervision of Probation Office Maua.
Hakimu Bernard Ochoi hata hivyo aliridhia kwamba Amina hakufaa kuwekwa korokoroni kwani ni mara yake ya kwanza kutenda uhalifu na kuwa ana mtoto mchanga. Ruth Wamboi, Darubini.